Grupu lako la damu ni grupu gani?
A positive.
A positive. Ugonjwa huu ulipata mwaka gani?
Niligundua 2009.
2009. Wapi?
Mnazi Mmoja hospitali.
Kadi yako ya kliniki iko wapi?
Sasa hivi nahudhuria kliniki Msimbazi, pale Msimbazi.
Kadi yako ya kliniki iko wapi? Ndio swali nilikuuliza.
Sijatembea nayo.
Iko nyumbani. Dawa unachukulia wapi?
Msimbazi Center.
Msimbazi Center. Msimbazi Center. Ah, wewe uliniambia ndo mwalimu, si ndio? Ambao mnahudumia hawa watu ambao wenye mahitaji maalum, si ndio? Okay, na mimi ulitaka ushiriki wangu. Ah, sasa nimekukumbuka, sawa. Lakini mnawafundisha nini hasa?
Tunawafundisha masomo ya kawaida na daily skills.
Hebu nielimishe na mimi nielewe.
Masomo ya kawaida kwa sababu wale wanafanya mitihani kama hii, kwa mfano sasa hivi wanafanya mtihani darasa la saba, na wao wanafanya ule ule.
Mm. Mm.
Wanapokuja kutoka nyumbani, labda wale wadogo wadogo awali mpaka darasa la pili, tunawafundisha peke yao ili kuwajengea ule msingi wa braille, maana wao wanasoma maandishi yale ya kupapasa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa pale kwetu wakifika darasa la tatu wanaingia kwenye madarasa ya kawaida.
Mm.
Kuna shule ambazo wao wamejitenga ni wasioona peke yao, lakini pale kwetu tuna mchanganyiko na wasioona na wale wengine, ingawa tuna walemavu wa akili pale, tuna viziwi wasioona, tuna albino, lakini sasa mimi niko kwenye kitengo cha wasioona.
Mm. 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 Wasiona.
Kwa sasa wakishafika darasa la tatu wanachanganya kule. Sasa pamoja na yale masomo ya darasani tunawafundisha pia nani za kawaida, maisha ya kawaida, ajue kushona, kufuma, kupika.
Mm. Sasa haoni, anafumaje? Hebu nielimishe hapo.
Anafuma, anafuma, unamwelewesha, anafuma.
Anafuma na haoni. Na ua analichoraje ua? Au ana hapo panahitaji kidogo maelezo ya kina.
Kuna vitu vya nani vinavyopapasika.
Ah, vitu vinaopapasika.
Kwa mfano kama hiki ndio kitambaa tunataka ashone hapa, kwa hiyo tunamwekea mazingira ya kumfanya apapase, akitambue hiki kwamba anatakiwa ashone hapa, kwa basi anashona kwa kufuata mimi.
Mm. Mm. Aha. Ah, okay. Kuna vitu ambavyo vinakuwa kama na hisia ambavyo akivipitisha kidole anafatisha ule mchoro kwa maana ya kidole. Kwa ndo anakwenda hivyo.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unamtengenezea.
Ah.
Sasa kwa mfano mimi namtengenezea kwamba kwa hiyo utakapokuwa unashona unapita huko.
Mm. Na anachukua miezi mingapi kuanza kutambua kuchora?
Kwa hiyo lakini sasa hapo inategemea na akili ya mtoto.
Kwa uzoefu wako, si mwalimu,
Mwingine anaweza akatumia muda mrefu, anaweza akatumia hata miezi mitatu, minne, mwaka, lakini mwingine muda mfupi tu.
muda mrefu ni miaka, yaani ule mwenye mzito sana, ule mwenye mzito kabisa, yani anachukua muda gani kupata?
Kuna wengine ni wazito kabisa, unaweza kukaa naye hata miaka 2 bado hajaelewa.
Miaka 2. Huyo ndo mzito kwelikweli. Unachogundua ni nini sasa? Uzito huu unatokana na nini?
Ni akili.
Kutokana na athari?
Unajua sasa hivi unakuta mtu anakuwa na ulemavu zaidi ya mmoja.
Mm.
Unakuta mtu haoni lakini ana shida ya akili pia.
Aha, kwa na mizigo miwili, ana tatizo la kutoona lakini vile vile ana tatizo akili vile vile inakuwa mzito.
Lakini pia akili pia inakuwa nzito.
Mm.
Sasa watu kama hao ndio wale ambao tunadili zaidi na kazi za mikono.
Za mikono.
Yule ambaye haoni tu, akili yake iko vizuri, anakuwa yuko vizuri tu kwenye masomo ya kawaida, kwa hiyo ana master vitu vizuri.
Mm. Aha.
Lakini yule mwenye shida ya akili pia, mwingine unakuta hata viungo vile vinakuwa ngumu kufanya kitu, lakini ukimpeleka kwa kazi za mikono anafanya mdogo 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 mdogo, mwisho wa siku anaweza.
Mm. Mm. Anaweza. Okay. Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa hadi leo umekuja kuniona?
Nina mwezi na wiki 2. Nilianza tarehe 19 mwezi wa 8.
Umepima mara ngapi?
Ile ninayopima ni mara ya tatu.
Hapa kwangu umepima mara tatu?
Nilipima hukuwepo, alikuwepo Festo, nikaja siku ile,
Mm. Mm.
ndio nimekuja tena leo.
Siku ile nilikupima mimi? Kweli?
Nilikuja tarehe 20.
Tarehe 20 mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Naweza kupata vipimo vyako vyote vilipigwa picha?
Mimi nilipiga picha, sasa simu sijatembea nayo.
Namba yako ni 497.
95, 97.
97. Wanaweza wakawa nayo au wanaweza wasio nayo hawa waheshimiwa.
Nani? Hawa kina Fesi. Sasa sina uhakika kama huwa wanahifadhi au vipi.
Na tunahifadhi sasa hivi kuweka kumbukumbu. Kwa mfano nitaka nione cha kwanza, cha pili, cha tatu, hichi cha tatu ili nione nikushauri nini. Jumatatu tutaanza kuprint hapa hapa si wenyewe, kuliko kumsumbua mtu kwenda huko na mtu mwingine hataki siri yake ivuje. Kwa tutaanza kuprint wenyewe. Lakini naomba ukishamaliza hapa uombe nivione vyote, cha kwanza, cha pili, cha tatu na hichi. Nivione. Kitu gani umekipata ndani ya wiki 3 au mwezi mmoja? Ni tokea uanze kutumia dawa ya hapa mpaka leo ni siku ngapi?
Ni mwezi mmoja na wiki 2.
Mwezi mmoja, wiki 2. Kitu gani umekipata ambacho ukikaa hivi unakifikiria kama mwalimu unafundisha wasiojua kama sisi ni kipi?
Nilikuwa nasumbuliwa na ganzi sana.
Ganzi sana.
Ganzi ilikuwa inanitesa sana kwenye mguu. Naona inapungua kwa kiasi kikubwa.
Kama asilimia ngapi hivi kwa mtazamo wako?
Kwa asilimia kubwa sana kwa sababu yani nilikuwa na ganzi kwa mfano, yani hata sio kwamba hata kama kuguswa na mtu tu, yani hata nikijigusa tu mwenyewe hivi, yani kama labda sikutarajia nikatokea tu bahati mbaya nikajigusa hivi kwenye mguu, yani katika nani yangu nikajikuta nimejigusa hivi. Yani ni mpaka mguu unatetemeka kabisa.
Vibration.
Ganzi ilikuwa kali sana. Lakini sasa hivi hapo sisikii. Ila ganzi naisikia, lakini ile mpaka kutetemeka kabisa.
Kwa kiwango cha asilimia ngapi imeondoka?
Kama asilimia 75.
75. Kwa mwezi mmoja na wiki 2. Ganzi asilimia 75 imeondoka. Okay. Hello.
Habari ya
Nzuri bwana, hali yako?
salama 27 ng'ombe.
Ah, ng'ombe 27. Na kazi kidogo bwana hapa, nikimaliza utanipigia, nipe muda kidogo.
Lakini nimetuma kwenye WhatsApp mambo mazuri, nimetuma ya kwangu ya cheki, sina dawa ya asali.
Haya, ngoja nitafungua WhatsApp yangu, nitafungua.
Haya.
Rafiki yangu amepeleka ng'ombe 20 na ngapi kutafuta mke. Sema yule alonipigia amepeleka ng'ombe kutafuta mke na mke kamkimbia.
Yaani ng'ombe wote wakatoa na mke kamkimbia.
Sasa sina mistari miwili. Sasa mbona hao internet yangu ni mbovu, mbona internet haifanyi kazi? Nchi yetu bwana, hakuna kinachoenda bwana. Internet tabu, kila kitu tabu, ukisema adui, umeme se.
Umeme imekuwa shida sana sio.
Haya bwana, acha tupeleke wanavyotaka.
Umeme imekuwa shida.
Sasa mtu ukimwambia internet haifanyi kazi hakuelewi, na internet hapa hamna. Kwa hiyo wifi ipo imelipiwa, internet hamna. Haya bwana, tuna la kufanya. Ni wachache wenye kuvumilia, Kama mmewe mgonjwa akavumilia ni wachache sana, wengi wanakimbia. Nategemea vile vile upande wa wanawake wako hivyo, upande wa wanaume wako hivyo. Kwa hiyo kila mtu na mtihani wake ambaye Mungu kampa.
Kwa hiyo mwanamke kamkimbia kwa sababu ni mgonjwa. Mimi mume wangu alikimbia kweli.
Akiwa wanawake wenyewe wakorofi.
Kwa nini?
Sasa unamkimbiaje mumeo bwana?
Mbona mimi wa kwangu alikimbia?
Wewe unaonyesha mkaidi.
Mimi? Kwa nini?
Si unaonyesha tu.
Jamani.
Mwalimu, unaonyesha mkaidi.
Mimi huyo.
Si ndio wewe mwalimu au sio mwalimu?
Mkaidi kwa sababu gani?
Uso wako hauna nini? Hauna bashasha.
Jamani, unanionea. Sijawahi kuona mtu akaniambia.
Basi mimi dokta yako nimekwambia leo mkali mwalimu.
Mimi?
Tumefikia 98% kwa sababu mstari hadi dakika kadhaa bado ni wa kutafuta na unajijenga huko wiki. Kwa hiyo ningeomba kabla hujaondoka nipate vipimo vyote ulivyopima, nipitie kwenye karatasi ili niweze kuona, alafu nijue nakusaidiaje ili tumalize haraka. Unaweza ukawaomba wakubwa wakakupa zile karatasi afu ukaniletea. Haya dada.